Hello, inakuaje? Natumai uko vizuri na mishi zako unazifanya kama kawaida. Mimi ni Official Kaka J na kila siku tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakusogezea stori ambazo zinakuhusu wewe. Kwa hivyo ni vizuri ukashow love kwenye YouTube ya kwetu na tutakuwa tunakwenda vizuri sana. Sasa leo hii nimeweza kupata bahati ya kuwa na miongoni mwa managers ambao wanazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sio mwingine ni Ken Red Busy ambaye ni manager mkuu wa B Classic, jamaa ambaye anahakikisha kwamba msanii anakwenda vizuri sana. Sasa leo hii ameweza kuweka vitu vingi wazi, mimi nataka nikuachie kile ambacho tulikuwa tunakiongea, alafu show love pale kwenye comment section na tutakuwa tunakwenda vizuri sana.
Niambie inakuwaje?
Mishe.
Mishe kama kawa tu kupambania kazi kila siku.
Mzee, naona vitu mnaviachia kuviachia mwanangu. Inakuwaje bana?
Inabidi bana kazi itoke back to back. Sababu tayari watu kwenye mbio wanakimbia mbio sana, inabidi pia sisi tukimbie kwenye kasi ya 5G. Yeah.
Wewe ni manager wa B Classic, sio?
Naam.
Kitu gani kilikuaminisha kuona kwamba ukiwa manager wa kwake atafika mbali kama tunavyoona sasa?
Naam. Unajua tuseme mimi watu hawajajua sana, lakini nimehusika katika safari ya wasanii wengi sana ambao tayari wana majina makubwa hapa Kenya. Sitapenda kutaja sababu wakati huo sikuwa nafanya vitu official, nilikuwa nafanya out of love and support.
Ndio.
Ila kwa kila msanii ambaye alikuwa anakuja sehemu yangu anahitaji support yangu, nilikuwa naona kitu ndani yake.
Ndio.
Na mwisho wa siku pia nilichoona kwa wasanii ambao wamekuwa wasanii wakubwa sasa hivi pia nilikiona kwa B Classic. Na alivyoni approach na akaja nikasikia kazi zake, nikasikia the way anaimba na njaa aliyokuwa nayo. Nikasema let me give it a try. Acha nifanye kazi na nimsukume. Na mwaka mmoja baadaye ndio sasa ya matunda ambayo yametokea.
Okay.
Yeah.
Unajua wote hudhani kuwa manager ni kitu rahisi, sio?
Sio rahisi kabisa.
Mimi najua kuna ugumu fulani, sio?
Naam.
Ningetaka utuweke wazi vitu gani unapitia ambavyo watu hawajui.
Unajua kuwa manager mwanzo ni kama kuingia katika mahusiano na mwanamke, you understand?
Yeah.
Na vile vile kuwa manager ni kama kuwa mzazi na mtoto wake.
Ndio.
So msanii ni kama mtoto, yani wewe unaishi maisha ya msanii. Yani kila kitu ambacho msanii anahitaji ndo brand iwe bora. You're the one is supposed to do it kuhakikisha kwamba hii brand inakuwa bora na hii brand itakuja kusaidia watu wengine. So changamoto ni kuna targets ambazo kama unapata leo tunaachia nyimbo
Ndio.
na usiku wote sijakuwa na usingizi sababu ninafikiria strategy, ninafikiria targets ambazo nimeweka kwa ajili ya nyimbo ambayo ina target ambayo inafaa ifikie.
Ndio.
Sasa inanipa stress nisipofikia kwenye target hiyo, nitahisi kama binafsi nimefeli. So changamoto ni raha, lakini changamoto pia ni kufikia target ambazo nataka kufikia. Yaani kuna vitu ambavyo, kuna malengo ambayo unataka kufikia, ukisije uyafikia unahisi kwamba umefeli. Hizo ndio changamoto ambazo tunakumbana nazo. Yeah.
Maybe kuna time ambayo unajua kuna vitu vinatokeaga unasikia umechoka, no, I'm tired man.
Naam.
Umeipata situation kama hiyo?
Ishaitokea kwa binadamu wa kawaida ambaye anapumua na ambaye anatia bidii. Hizo ni baadhi ya singo mbingu ambazo tutakutana nazo. Yaani kwenye barabara lazima kuwe na mabonde.
Ndio.
Na mwisho wa siku vitu kama hivyo vimetokea, nimekutana navyo. Hata msanii mwenyewe kuna muda tunakaa tunasema, kama tujaribu kitu kingine, mbona kama watu hawakubali kubali hivi?
Yeah.
Lakini mwisho wa siku tunasema acha tupige moyo konde, mwisho wa siku tunasema acha tujaribu tena, tuendelee. Na mwisho wa siku ukitaka kujua unafikia kwenye success ya kwako, wa shetani analeta vikwazo vingi sana, analeta vikwazo vya kugive up, analeta vikwazo vya watu kugombana, analeta vikwazo vingi sana. Ila ukiwa ni watu ambao mnaamini Mwenyezi Mungu na mkombea swala lenu, changamoto zote mtazikwepa na kila kitu kiende sawa na mtaendelea kupiga mishe kama kawaida.
Yeah.
Yeah.
Baba, mimi naona hatua nyingi TZ, mbona Uganda hatuwaoni?
Najua B Classic naamini kwenye interview kadhaa ambazo amekuwepo amezungumza akasema kwamba babake ni Mkenya na mamake ni Mtanzania.
Hapo kweli.
Ameanzia nyumbani Kenya, Wakenya wametoa love na support. Ni vizuri pia akaenda kwa mama akajitambulisha kama kijana wao Tanzania, pia wao wakatoa love na support. Tukitoka hapo sasa kwa familia tunaingia kwa majirani, sio? Sasa hivi tutarajie chochote Uganda, Rwanda, Burundi na pengine popote ambapo wewe unafikiria huko duniani ambapo Classic anafaa kukanyaga.
Okay.
Yeah.
Kuna ngoma ambayo mliachia majuzi na mkaweza kumshirikisha msanii wa Tanzania Marioo, sio?
Naam. Naam.
Maybe mlipata ugumu wote kumfikia na vitu vikawa vimenyooka kama tunavyoviona sasa hivi.
Mnakuwa na ugumu wote. Marioo ni mshikaji toka way back.
So wakati tunamsikizisha kazi, yeye mwenyewe alifurahi akasema mbona tusifanye kitu. Yaani kuna walikuwa wafanye kazi kutoka way back, na si hata wamefanya kazi moja, wamefanya kazi nyingi sana. Yeah, so ni washikaji tu, hii ni out of vibe, out of love, ukafanya kitu na kikakuwa kikali, watu wakakikubali. Yeah.
Watu hao wanahisi kwamba msanii hajiwezi kivyake, labda afanye collab ndio afikie sehemu ambayo anahitaji.
Naam.
Wewe unadhani ukweli kuna hilo?
Hamna, kila msanii anajiweza. Ndo mtu akubali kufanya collab na wewe, lazima pia uone uwezo wako, sio?
Ndio.
Ni same same na yani wanasiasa na kitu kingine chochote, hata timu. Haimaanishi kwamba Manchester United walikuwa wajiwezi bila Cristiano Ronaldo, sio? Ila kwa kuwepo kwa Cristiano Ronaldo kumekuwa na ubora zaidi na kumekuwa na vitu vingine ambavyo vimeonekana ambavyo vimefanya timu maybe ikawa na ukubwa zaidi.
Naam.
Hiyo ni kupitia mashabiki ambao Ronaldo ako nao amewaleta kwenye timu. Ni same na msanii. Si ati msanii ajiweze, lakini msanii anazidi kupanua mbawa zake, kufanya na watu tofauti tofauti ili kuchukua mashabiki wa sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Mimi najua ni mtu ambaye uko na experience sana.
Naam.
Na kuna sometimes B Class anakuja na anakuambia mimi nimeona msanii fulani, mimi naona tukifanya kazi itakuwa fresh.
Naam.
Alafu wewe una kwako kwa vile una experience kubwa, sio?
Naam.
Unaona haitaweza, maybe haiwezi fikia kila kitu ambacho B Classic anakiona kwa msanii.
Naam. Naam.
Situation kama hiyo unaihandle aje? Manake unajua yeye anakuamini sana.
Naam. Yeah, true.
Hiyo sasa huwa unaideal aje nayo?
Ni kumwambia ukweli tu. Unajua sisi nimekwambia kwamba management na manager na msanii ni kama mtu na mwanamke wake, understand? Na muda mwingine mwanamke wako ama mtoto akikuitisha kitu chochote, utamwambia tu ukweli kwamba hiki hakitawezekana sababu hiki na kile, sio? Ni same na msanii, nitamwambia kwamba bi, hiki kweli umekitamani na hiki kweli umeona kama kitakupa ukubwa, lakini hiki ukikufanya kwa njia hii na hii kinaweza kikaumiza brand yako kwa njia hii na hii. So muda kama huu hatuhitaji kufanya kitu kama hiki na hiki, ila labda mwaka mmoja, miaka miwili inayokuja tunaweza tukafanya kitu kama hiki na hiki.
Yeah.
Yeah, so yeye anakaa inammekia sense, anakwambia fresh, poa, nimekuelewa, na mnaendelea kupiga kazi.
Ni kweli.
Yeah.
Champion Record ni lebo kubwa sana, sio?
Naam, kweli ndio lebo nambari 1 sasa hivi Kenya.
Na tumeona
Kuna lebo kama Champion Studios. Naam.
Na tumekuwa tukiona B Classic ndio ambao mnafanya interviews na yeye, mnamtoa sana nje, sio?
Naam.
Na kuna tetesi kwamba kuna wasanii kadha ambao wako mule ndani na bado hujaona, ama ni bado mmechill kwanza mpush B Classic ama inakuwaje?
Naam. Vipaji viko vingi Champion Studios. Yaani ni muda tu. Yaani unajua katika biashara muda mwingine ukiachia kila kitu chako utajiumiza.
Ndio.
Unajua management na kudeal na msanii, nimekwambia it's a personal relationship.
Yes.
Sasa mkiwa na watu wengi mna focus nao itawachanganya. Tuseme kwa mfano tuna wasanii 4 Champions. Inamaanisha kila wiki itabidi tuachie kazi, kweli uongo?
Kweli.
Concentration itaanza kuwa chini. So inabidi kwanza tunakuwa na strategy. Tunamtengeneza mtu mmoja, tukishamtengeneza amefika level ambayo sisi tunahitaji, tunahisi kwamba amefika level fulani, itakuwa ni juhudi ya msanii kumintroduce msanii mwingine mwenzake.
Ni kweli.
Akishamuintroduce msanii naye akiwa mkubwa atamintroduce mwingine. So kwa hiyo tutakuwa tuna introduce watu na tuna focus nao 100%. Si kuintroduce mtu naye kufocus naye kinusu nusu, hapana. Sisi tukimchukua msanii tuna deal naye 100%. Yeah.
Kaka, watu wana complain sana, wanasema mnaachia ngoma sana, hamtupi time ya kusikiliza, unajua. Sijui style yenu mnaionaje hii, mnaachia hit hat.
No. Nashangaa ni watu gani hao, sababu sisi daily hata baada ya kuachia PC kali, yani baada ya kuachia PC baada ya wiki moja watu walikuwa wanataka nyimbo nyingine. Yani people are hungry, watu wako njaa. You know, sasa hivi kuna COVID-19, COVID-19. Watu wana work from home, you understand?
Ndio.
Watu wanaona vitu wanachoka, watu wanataka hivi, wanataka something new.
Ndio.
That's ukiangalia Otile Brown is fighting every day, anatoa nyimbo nyingi sana. Khaligraph Jones same same anatoa nyimbo nyingi, Bahati, Willy Paul, Harmonize, Diamond, yani kila msanii anatoa kazi back to back. Ukitoa yani hata mwenyewe na mimi ni mwandishi wa habari na naamini unakutana na hivi vitu.
Ndio kweli.
Kila siku, kila wiki kupitia YouTube kuna wasanii wengi sana wanatoa nyimbo. Wewe unataka kusema kuchukua mwezi mmoja uachie nyimbo, itakuwa zimetoka nyimbo ngapi? Na watu watakuwa washakusahau bro, vibe itakuwa ishakata.
Ndio.
Inabidi unaenda na speed. Yaani watu sasa wanaenda na kasi ya 4G, inabidi B Classic anapiga kasi ya 5G. Yeah.
Wow, B Classic ni mtu ambaye anafanya vizuri sana.
Yeah.
Na leo hii mnaachia Mi Nawe. Sasa idea ya hii Mi Nawe inakuwaje?
Yeah.
Juu ngoma nyingi amekuwa akizitoa Inakuwa ni mapenzi sana. Sasa tunashangaa sana. Ya leo inakuwaje mwanangu?
Huyu ni Mr. Loverboy tu kawaida.
Ehe.
Ni B Classic hapo kwa ajili ya wanawake wenyu. Sijui kama unani understand.
Ndio.
Ni wewe ukihitaji mistari kumwambia mwanamke wako usihangaike, just go to B Classic 006 pale YouTube channel. Wewe unapata vibes za kumwambia mwanamke wako.
Hey.
So leo ana ngoma nyingine special sana inaitwa Mimi na Wewe, Me and You. Anaimbia demu anavyopendana sana, demu anavyomfanya anapagawa. Ni good full, yani ni good vibes zingine nzuri sana ambayo imeshutiwa pale Coastal. Kwa Mombasa pale kwenye bahari.
Okay.
Watoto wazuri ndani, imefanya na directors wawili.
Mm.
Yaani ni ngoma tu poa, yani feel good. Ngoma ambayo wenyewe mtaiona, ni ngoma ambayo nisikudanganye.
Yeah.
Ni ngoma ambayo unaweza kuisikiza ukisafiri kutoka Nairobi mpaka Mombasa, ukaisikiza on repeat mode bila kuchoka nayo.
Kweli.
Yaani ndo ni utamu wa wimbo, ni nyimbo tamu sana.
Okay.
Itakuwa inatoka saa 4 asubuhi.
Alright. Kuna test kwamba watu wanasema B Classic ni kama Mario wa Kenya. Sijui hii msanii wako kufananishwa na mtu mwingine inakuwaje kwako hii?
Ukiona tunafananisha mtu na mtu ambaye anafanya vizuri, inamaanisha kwamba anafanya vizuri.
Ni kweli.
So kwa hiyo sisi tunaichukulia positive. Mwisho wa siku bora hatujafananishwa na mtu ambaye tunaona kweli ni kituko, tumefananishwa na mtu ambaye kweli tunaona anatia bidii. So mwisho wa siku inamaanisha kwamba inaonekana anapiga kazi na ana kazi zaidi.
Ni kweli.
Yeah.
Hiyo fresh sana.
Naam, nashukuru.
Sasa watu watarajie nini? Maana tumekuwa tukiona collabs ni Kenya, Tanzania. Sasa watu wanataka waone vitu vingine.
Tayari tumepokea request ya collab nyingi sana toka Uganda. Most of Ugandan top artists tuna request for collab na B Classic right now. So ni sisi tupange tu ratiba, ni ile tumekuwa busy sababu tuna club tours zinakuja, tuna EP ambayo anawakia, tuna album ambayo anawakia. Kuna vitu yani sisi nimekwambia sisi tunasema nikupe exclusive tu, sisi tuna video 10 ambazo ziko tayari.
Video?
10 ziko tayari, zimeshashutiwa, zimeshafanywa, zipo tayari yani. Sasa tunaangalia tuziweke kwenye EP, tuziweke kwenye album, ama tuziachiachie kama single. Yaani sisi tarajia chochote, hata baada ya kila wiki tunaweza kuwa tunazawadi mashabiki wetu na video tu kila wiki mpaka mwaka uishe.
Ni kweli.
Tunaweza amua chochote kinaweza fanyika. Ni Champions Worldwide, ni B Classic 006 mtu mbadi.